Familia wenyewe walikuwa wanajua na walikuwa wanaona tu labda kiki, umeelewa? Lakini familia zimegawanyika kwa muhusika mwenyewe ambaye ni Zedi na mke wake, walikuwa wanaona kwamba ni kitu ambacho kinasaidia kwa upande wao, kinaepusha tatizo ya. Kwa hiyo mimi nikajitoa muhanga, nikakubali matusi, nikakubali lawama, lakini kila nikiojiwa nang'ang'ania kwamba ni mume wangu, ni mpenzi wangu, mume wangu, mpenzi wangu. Lakini kuna vitu nilikuwa nasimulia katika interview vipo kweli, yani mimi nilivaa vitu vya dada yangu nikawa naviongelea, ambaye ameolewa na Zedi.
Ambaye ameolewa na Zedi Anto.
Kwa hiyo nikawa nikivizungumza, sizungumzi tu kama nimeandika script, nazungumza kulingana na yale matatizo ambayo amepitia. Kwa hiyo nikajitoa mwanga mpaka mwisho wa siku. Zedi kabla ya kumuoa ndugu yangu aliwahi kuwa na binti kiziwi, aliwahi kuwa na mke, aliwahi kuwa na mke tena. Kwa hiyo hawa wanawake wote walipigiwa simu na wakaambiwa, bwana, kuna kitu fulani kinaenda kutokea, kwa hiyo msistaajabu, hata kama mtu tasemwa vibaya, yani ni hivyo, umenielewa? Yani hata nyinyi wenyewe mnaweza kujibishana. Watu wao wanawake wote wakakubali, lakini cha ajabu nani ilivyoanza yani ile kusikika sana, hawa wanawake wote waligeuka wakawa maadui sasa, na maadui wanamuinda nani? Wananiwinda mimi. Mpaka kuna siku tulienda kwenye tamasha, niliekewa sumu kwenye soda.
Ilikuwaje? Hiyo soda ulipata ulitumia au ilikuwaje kwaje?
Mi nimefika kwenye nafikiri ilikuwa ni show ya Harmonize. Nilipata mwaliko nikaenda, nilivyoenda tu, watu tukaenjoy kama kawaida. Kwa hiyo ikafika wakati kwamba mimi nahitaji kinywaji. Na pale ilikuwa vinywaji ni Sayona walikuwa na promote kwa sababu nani ya kwa sababu Harmonize ni hivyo. Kwa hiyo nikaletewa soda chupa ya plastiki. Mimi nilivyokuwa nikaletewa soda mbili. Nilionja ya kwanza nikasema hii mbaya, niletee soda nyingine. Nikaletewa nyingine ya pili. Kwa hiyo mimi nikanywa tu mpaka ikafika robo, kawaida tu. Nikakaa kama muda wa dakika 40 nikaanza kutapika pale pale. Yaani nilitapika mpaka mwenyewe nilikuwa naona aibu. Nilitapika sana. Ikabidi, na nilikuwa na Zedi, ikabidi anitoe nje tuite gari. Tukatoa gari likopaki, kaja paka pale, Zedi akaendesha paka nyumbani. Kesho yake nikawa najisikia vibaya. Nikasema ngoja niende hospitali nipime hii ni nini, yaani sikugundua kama hicho ni sumu. Basi nilipofika hospitali wakanicheki kwanza, walivyonicheki tu wakaniambia wewe inabidi ukachukue RB polisi. Si hujui ulichokula. Nikamwambia mimi nimekunywa soda tu. Inabidi ukachukue RB polisi. Nikauliza kwa nini? Hiyo soda uliokunywa ina sumu. Ambapo hata ningeamua kuchafua, ningechafua, pengine ningesema Sayona umeweka au Harmonize, lakini mimi mwenyewe nilijua ilikuwa kitu tofauti, kwa sababu katika lile tamasha kati ya wale wanawake watatu mmoja alikuwepo pale, na sijamkamata wala nilichokifanya.
Alikuwa mke ambaye alikuwa mmoja kati ya mke
Alikuwa mke wa Zedi, alikuwepo kwenye ile tamasha. Mimi nilichokifanya sikumfuatilia. Umeona? Kwa hiyo baada ya yule dada kuniambia inabidi, yani nesi huyo, inabidi ulete RB ili tukutibu, ile fomu ile ya kwamba tunakupokea, lakini na polisi kuna taarifa zako. Kweli mimi nikaenda kituoni nikaeleza, nikarudi pale. Nikapewa nani dawa za kutoa sumu nini. Jioni nikarudi nyumbani. Nakumbuka wakati nafanya hivyo, Zedi na dadangu akasema sio sumu hiyo, sio sumu. Wewe tu unajisikia vibaya labda. Wewe naambia hii ni sumu kwa sababu kwanza soda imebadilika rangi, iko tofauti. Pengine usiku tulikuwa hatuoni vizuri kwa sababu tulikuwa sehemu tuliokaa taa zilizimwa. Lakini saa hizi naiona soda haiko sawa. Na mimi nikasema ili kuwathibitishia kama hii ina sumu, na achana na hospitali zote, napeleka hospitali kubwa ambayo ni Muhimbili. Nikapeleka Muhimbili, Nikamwona dokta wangu ambaye anakuwa ananishughulikia, akaitizama ile chupa afu akainusa. Akasema mpaka hapa ilipofika umekunywa wewe, yani kwamba umekunywa nusu na robo umebakisha hivi, ulikunywa? Nikamwambia yeye nilikunywa. Da! Ngoja tukaipime. Kwa hiyo akachukua, zilikuwa chupa mbili. Kwa hiyo nilikwenda nazo zote mbili. Jamaa akachukua zile chupa, akaziingiza huko maabara, akacheki, akaja kuniambia, da, inabidi tukucheki kwenye maini sasa. Tupime maini, tupime figo, tupime kila kitu kwa sababu hatujui nini kimetokea. Basi wakanicheki na kweli nilionekana nina infection kidogo kwenye ini.
Ambazo zimesababishwa na hiyo sumu iliyokuwa kwenye soda.
Ya, kwa sababu sumu ni sumu, na kitu cha kwanza kinachoanza kufa kwenye mwili wa binadamu kama umewekewa sumu ni ini. Unaona? Ini, moyo, mapafu. Kwa hiyo ikaonekana nina tatizo kidogo kwenye ini. Basi nikaandikiwa dawa, sikutaka yani mazali taarifa nilishazitoa polisi. Sikutaka kumfunga mtu yoyote, sikutaka kufanya hili jambo liwe kubwa.
Na kutoa taarifa yoyote hata kwenye vyombo vya habari.
Kwenye vyombo vya habari nakumbuka niliongea na kama TV moja tu ambayo nilizungumza. Ya, kwa hiyo baada ya pale nikawa natumia tu dawa, lakini nina RB na hospitali kubwa nimeenda na kweli wamethibitisha ile ni sumu. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea hivyo, sikutaka kulikuza lile jambo. Kwa sababu kwanza kulikuwa kuna show ya watu, show unaweza kuongeza ukaharibu. Pia Harmonize ni balozi wa hiyo product, ina maana ukiongea pia unamharibia. Kwa hiyo mimi nikaamua kunyamaza, isipokuwa yeye alikuwa anaongozana na Lamata, na Lamata, yani Lamata huwa hatufichani kitu. Kwa hiyo nikajaribu kumwambia, nikamtumia message, nikamuelezea, nikamtumia mpaka message ya video ambayo nilikuwa hospitali. Basi yeye mwenyewe pia hakufuatilisha hicho kitu, hakukufuatilia, lakini nikasema Mazali mwenyewe akifuatilia na kipuuza, wacha na mimi. Sijakuwa nikaanza kuzungumza kwenye vyombo vya habari, wakanigeuka wakaniona mimi mbaya. Ni bora nilipotezee mradi sijakufa. Kwa hiyo hivyo nikaachana nalo, nikajitibia mwenyewe na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Lakini hayo yote yamenikuta kwa sababu ya
Feki hicho kitu.
kumnusuru yani Zedi na mke wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa na guard, yani namlinda Zedi Anton, namlinda dada yangu. Kwa hiyo ndio maana nikajilipua kujitoa mwanga, kitu ambacho sitakisahau kwa sababu sijawahi kuwadanganya Watanzania. Mimi kama mimi ninavyojua sijawahi kuwadanganya. Alafu yani uongo wangu nikafanya watu waamini. Hapana, huo ndio uongo wangu wa kwanza. Kusema uongo na kufanya vitu vya uongo, yani kwamba kutuma labda clip kwenye Instagram, kuongea maneno, kuposti picha za Zedi Anton, hivyo kufanya interview, yani nilikuwa naongea tu yani ovyo ovyo. Kwa hiyo baadaye nikajuta, hivi kwa nini mimi nilifanya nini? Yani akili imenipata, nimefanya nini? Lakini bado nikasema katika kufanya kwangu nimeokoa watu wawili, mtu na mke wake, haina shida. Nilikuwa natukanwa kupita kiasi, lakini nilivaa moyo mgumu ili niwanusuru hawa watu wawili.
Hilo swala lilikuwa ni swala la kifamilia au swala la kisheria sheria zaidi, au lilikuwa ni swala linalohusu kitu gani? Japo umesema hauwezi kulizungumzia, lakini lilikuwa linagusa sehemu gani haswa?
Yani linagusa sehemu za sheria na linagusa familia. Kwa hiyo ulikuwa mtihani. Yaani niseme mimi kama ndo nimebeba jukumu lao, mimi ndo nimekuwa mlinzi kwao. Kwa hiyo nikalibeba kiasi kwamba hata kuna baadhi ya mashabiki kwangu wamepungua kwa sababu hawajazoea kuniona vile, lakini leo wamekuja kuniona Wastara natembea na Zedi. Kwa hiyo katika mawazo yao, katika akili zao kuhusu mimi, tayari watu wakapotea. Pengine ilikuwa ni kufanya biashara na mimi au vipi, wakapotea kutokana na wanaona comment nyingi ni matusi. Kwa hiyo hata wao wakajivua. Kwa hiyo ina maana mimi nikabaki mwenyewe, kitu ambacho nililizia. Nikasema sawa, kwa sababu nimeokoa watu sina shida.
Lakini sisi kama sisi, mimi na Zedi ni mtu na shemeji yake. Sisi sio tu hatujaoana wala hatuna uchumba wowote, yule ni shemeji yangu. Na tuseme kitu tulichokifanya, pengine mwenzangu anaona kawaida, lakini mimi nakijutia yani, kwa sababu sijazoea kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo hata mtu akifanya na mlaumu kama mimi nilivyokuwa najilaumu. Kwa nini huyu anafanya hivi? Kwa nini? Japo mimi nimefanya na nimefanya mara moja tu. Na hiyo hiyo mara moja ndio itaishia hapo, sitasubutu tena kufanya kitu kama hicho.
Hivi kwa hiyo kwa sasa hivi mambo yote yameisha, lile swala ambalo lilikuwa linawasumbua limekata na maisha yamerudi kwenye upande mwingine. Ushawahi kufikiria labda kuita waandishi wa habari na kulizungumzia hilo au nini hapo?
Yaani binafsi
Au ndo exclusive tunaipata sasa kupitia Maximum TV?
yani hapa wewe ndo unapata habari. Kiukweli sijawahi kuzungumza na mwandishi yoyote. Yaani sijawahi kuzungumza kama hivi. Kwa hiyo mpaka nalisema ni kwa sababu
Alimeisha.
limeisha of course, na ni lazima niwaombe radhi wa Tanzania. Niwaombe kwamba wanisamehe kwa sababu nilichokifanya kwa macho kilikuwa cha uongo, lakini kwa ndani nilikuwa naokoa watu wawili. Ndio maana nikaamua kufanya mimi kile kitu. Na maneno mengi niliyokuwa nayaongea ni maneno yanayotokana na hawa wawili. Kwa hiyo nilikuwepo nafanya kitu cha uongo kwa sababu ya kulinda watu. Kwa hiyo wanisamee sana na wasifikirie kama kuna siku nitakuja kufanya huo ujinga. Ya ndio maana hii leo nasema kwa sababu naujutia sana tu, naujutia sana kwa sababu hata marafiki zangu ambao mimi nawasiliana nao kila siku, neno lao ni hilo, umeolewa na Zedi, sijui nini, achana na wasanii wewe. Wasanii watakuumiza, kwa nini unafanya hivi? Mimi naambia nimeolewa naye, kwani vipi? Yaani kwamba mimi nilikuwa namjibu mtu ninavyojisikia.
Sababu unajua ni nini umekifanya.
Ya, kwa hiyo mtu anakata kuwasiliana na mimi, ananiona mimi mpumbavu, mjinga. Lakini mwisho wa siku nilikuwa nalinda watu. Watanzania wanisamehe sana, niko chini ya miguu yao. Wanisamehe sana kwa kweli, sana tu, kwa sababu Wastara haiko hivyo. Na nimewashangaza sana, pengine nimewaumiza sana, lakini ili jambo lilikuwa ni la uongo, na uongo wake ulikuwa na sababu kubwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo msamaha wenu ni muhimu sana, kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama hicho, sijawahi kuwadanganya. Kwa mara ya kwanza ndo nimewadanganya, lakini narudia tena, kulikuwa kuna sababu ambayo vyovyote vile ingekuwa basi mimi lazima ningeilinda familia yangu. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, exclusive kupitia Maisha Max ya Maximum TV. Bado tunaendelea kuzungumza mengi na tupo na dada yetu hapa Wastara. Wastara ni mtu ambaye una hasira sana eh?
Of course. Alafu hasira zangu ni za ujinga sana. Yaani nakasirika hapo hapo na narudi kuwa sawa hapo hapo. Kusamehe sana hata mtu kama umenifanya kitu kikubwa kiasi gani. Ni mtu ambaye nawahi sana kumsamehe. Mimi nimefanya wengi na watu sana. Wapo walioiba, wapo yani hivyo, yani wapo ongea maneno ya unafiki. Lakini mimi kama mimi sijawahukumu. Nakasirika tu pale ninapokisikia. Siku mbili tatu nasamehe. Kwa hiyo ni mtu mwenye hasira kweli na ni mtu wa kusamehe haraka. Na mara nyingi hasira zinavyokuja kunisemea uongo ama kufanya unafiki. Yaani mtu anaweza akakwambia wewe ulivaa suruali nyeupe ukapita barabara ile, wakati unajijua wewe ukuvaa suruali nyeupe wala hiyo njia ukupita. Umeelewa? Yaani mtu anakulazimisha kwamba useme nilivaa suruali nyeupe wakati ulivaa nyeusi. Umeelewa? Yaani hivyo unafiki umekuwa mwingi sana, watu nawajua mpaka kwenye sanaa wengi mno ambao pengine wengine sikuwategemea. Yaani wananifanya niishi mwenyewe mwenyewe tu kwamba kumbe kuna watu hawanipendi, hata wasanii wenzangu wakiniona wanasikia tabu. Kwa hiyo nimejikuta niko mwenyewe mwenyewe tu kwa sababu naogopa sana kugombana na watu.
Naogopa sana fitina. Kwa hiyo hivyo mimi
Sawa, nilikuuliza hilo swali kwa sababu niliona kilichotokea mitandaoni kuhusu wewe na Mange. Niliona kilichotokea baada ya kuja ukaposti kwamba mimi nina hasira sana lakini nimekusamea kutoka moyoni kabisa. Hii linalo tukio lilitokea tokeaje kwanza kwa ufupi?
ndio maana nikakwambia mimi naweza kukasirika na naweza kusamehe. Kama lilivyokuwa swala la Zedi ndivyo lilivyokuwa la Mange.
Kwa hiyo halina ukweli swala la Mange au?
Mange alinizungumzia kwa nafasi yake, lakini hakujua ni athari gani nilizokuwa nazipata mimi. Alinipotezea watu ambao tulikuwa tunafanya nao biashara. Kwa sababu wewe ukimwita mtu muongo au tapeli mbele, yani kwenye media kila mtu anasikia. Kila mtu atakuwa na hofu, atajua kweli wewe mwizi. Kwa hiyo hichi kitu kimeniumiza sana, na ndio maana nikaapa nikasema sitakusamehe wewe na utapata shida sana. Baadaye nikafikiria sasa, kwa mfano kama sikumsamehe mimi napata nini? Sipati chochote. Kwa nini simsamehe kama na makosa akajuane na Mungu wake huko mbele ya safari? Ndio pale nilipoandika nikatuma ujumbe Instagram, nimekusamehe. Yaani msamaha kutoka ndani ya moyo, ila sipendi unizungumzie tena vibaya, kwa sababu wewe unaweza ukazungumza vibaya ukajua tu unaniponda mimi kwa wakati ule, lakini kumbe nyuma kuna watu wengi unawaumiza, unaumiza familia yangu, unaumiza wafanyabiashara ambao nimetoka nao mbali, unaumiza marafiki zangu. Kwa hiyo unaniweka katika wakati mgumu. Kwa hiyo si kitu ambacho mtu atakipenda wala atakifurahia. Na ndio maana ukaona kipindi hicho hicho niliwahi kujibizana naye kwenye mitandao na akaniblock. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeona kwamba haina haja, ndio maana umekuta nimefanya interview nikasema nimemsamehe Mange. Narudia tena na hapa, nimemsamehe kwa sababu unaambiwa kwa Mungu usiache kumsamehe mtu ukaenda na hasira zako kaburini. Wewe na yule wote mnahukumiwa. Kwa hiyo ni bora kusamehe kama ana lake moyoni bado anatamani kunisema vibaya, atakuwa yeye, lakini mimi tayari nishajitoa pale. Hivyo kwa hiyo mimi nimemsamehe kwa moyo wote na sina tatizo nalo, na ikiwezekana anifungue, maana kanifunga, kaniblock. Ikiwezekana atoe ya mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Sawa, tuje kwenye swala la mitandaoni, tubaki kidogo hapo kabla tujaenda kwenye safari yako ya Kongo ya wapi. Unamposti sana Diamond Platnumz na unaonyesha unamkubali sana, na leo umemposti ukasema unampenda sana na ukasema ndio unampenda sana. Nini kilikufanya mpaka ukaanza kumkubali sana Diamond Platnumz na unamposti sana, unaonyesha upendo wake moja kwa moja kabisa mitandaoni?
Yaani of course Diamond nilikuwa nampenda kitambo tu toka anaanza muziki wake, lakini sikuwahi kuonyesha katika media, ila kwenye show zake nilikuwa naenda, hata kama nitakuwa nje ya nchi. Nafikiri hata yeye mwenyewe anakumbuka hicho kitu. Hata nikiwa nje ya nchi, nikijua tu ile nchi Diamond anafanya show, basi nitafanya juu chini niende. Kwa maana yani naenda pale kwa upendo, na upendo huu ulikuwepo, yani kwamba nilikuwa natamani kukutana naye hivi, tukaongea, tukabadilishana mawazo ya katika programu zake. Najua ana crew nzima ambayo inamsaidia kazi zake, lakini anaweza akapata pia kitu kipya kwangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama mwenyewe alivyoona mimi namposti yeye Alikiba kipindi hicho cha nyuma, akaona kabisa yani mimi ni adui yake. Ya, kwa hiyo hata mimi ile kuposti sikuposti tu kwa sababu unasema kwa sababu unasema huyu ni Kiba, huyu ni Diamond. Hapana. Nimemposti Kiba kwa mapenzi tu, na kurudi kwa Diamond kuja kumposti Diamond, na Kiba nampenda sana kwa moyoni kwangu kabisa yani. Na Diamond alikadhalika kwa moyoni.
Hauna masuala ya utimu.
Nikachunguza. Hapana, wala hata sitaki wala sinishirikishe.
Okay.
Yaani waniache hivi mapenzi yangu hivi hivi ninavyoyaonyesha.
Kitu kilichonisukuma sana ni Diamond kuchukiwa, hasa kipindi kile cha tunzo. Yeah, kwenye Twitter kuna watu walitengeneza grupu ambalo hilo grupu yaani kusema mtu atolewe, zikifika kula 25,000 kweli yule mtu akienda apati tunzo. Kwa hiyo wakati naangalia nikaona Watanzania 23,000 mpaka hiyo siku nilioangalia 23,000 wanamkataa Diamond kiasi kwamba ile tunzo anakotoka nayo anaileta hapa. Na ni sifa kwa Watanzania wote. Kwa nini? Kwa nini? Yaani nikawa najiuliza kwa nini. Sasa ile ilinisukuma mimi niwe wazi na kusema mimi balozi wa Diamond. Japo sifanyi kama wanavyofanya watu wengine kila siku kumposti, hapana, lakini mwenyewe najijua ni balozi wa Diamond wa hiari, na nachukulia kwamba katika mashabiki wangu kitendo cha kumkubali Diamond, wapo na wengine watanifuata, pengine nitamuongezea mashabiki. Ndio maana nikaweka wazi. Na kingine zaidi, mtoto wangu kilichochangia Farhin. Farhin anampenda sana, yaani unajua sana sana, kiasi kwamba kila akiamka asubuhi ananiambia kamuota Diamond, amelala kwenye kitanda kizuri, kaleta watoto wake wazuri.
Anampenda sana.
Yaani ananihisia ndoto za Diamond kila siku, na anacheza nyimbo za Diamond, yani utafikiri mtu mzima.
Ushawahi kupata fursa ya kukutana na Diamond na mkazungumza pia?
Hapana, sijawahi kukutana naye, yani sijawahi. Yeah. Maana saa ingine huwa naenda nataka kumuona, pengine anakuwa busy labda simuoni, ila nishafika mpaka nyumbani kwake hadi kwenye geti. Nikaongea na mfanyakazi wake kwamba hayupo, akasema akija nitakujulisha. Kweli alikuja nyuma akaniambia, dada njoo. Mimi nikamwambia hapana, saizi nimefika mbali, siwezi kurudi tena. Hivyo sikuenda hiyo siku nyumbani kwake, kazini pale Wasafi nimeenda kufanya interview kama mara tatu mara mbili. Bahati nzuri mara ya mwisho wakati naenda kufanya interview Diamond alikuwepo. Nikakutana na Romi, nikamwambia kuna kitu nilikuwa nataka. Nikamwambia Romi, alafu nikamwambia naombeni fursa nimuone. Umeona? Akasema yuko kwenye kikao, kwa hiyo sijui atamaliza saa ngapi. Basi maagizo yangu niliyokuwa nayo nikamwachia Romi, mimi nikaondoka zangu. Kwa hiyo kukutana naye naamini ipo siku nitakutana naye.
Ashawahi kukutafuta baada ya kuacha maneno yako ambayo ulitaka umwambie?
Hajawahi kunitafuta. Hajawahi kunitafuta.
Na hicho kitu ilikuwa labda ni ombi kwake au ilikuwa ni mazungumzo ya appreciation au ni kitu gani?
Yaani ni mambo binafsi.
Okay.
Lakini ni kitu ambacho nilikuwa naomba yeye anisaidie kwa watu wa serikali ili niweze kukipata. Kwa hiyo nikaona yeye ana nguvu na naona fika kuanzia yeye na wasanii wake. Mama ambaye ndo rais wetu anawapenda sana yani. Kwa hiyo unawaza kwamba huyu akipigia mama au mtu wa wizara fulani, rais, waziri waziri wa sanaa, basi anaweza kunisaidia. Kwa hiyo kitu kikubwa nicho ndo ambacho kilikuwa kinamfanya nimtafute Diamond.
Ukikutana na waziri sasa hivi wa sanaa Innocent Bashungwa, kitu cha kwanza kabisa mshasalimiana, kitu cha kwanza unamwambia kitu gani?
Kwanza wapunguze kodi kwa wasanii. Wapunguze kodi kwa sababu wasanii ni wengi, lakini wanaofanya kazi wachache na wenye hela pia ni wachache. Kuna wasanii wako nyuma wanataka wafanye kazi zao, lakini hawana uwezo wa kulipa kodi, mara kwa nini COSOTA, bodi ya filamu, sijui BASATA. Kwa unakuta mzunguko huu mtu anashindwa, umeelewa? Na isitoshe sisi bado tunatambaa, hatujafikia kusimama na kukimbia kiukweli kabisa. Tunatambaa na tunatambaa kuelekea kwenye kusimama.
Ila kutambaa kwetu hapa hakutafanikiwa kama serikali haijatia mkono wake. Na ninaamini serikali inaweza ikawa na studio kubwa, ikanunua movie za watu na yenyewe ikanufaika. Nina imani ya kitu hicho. Lakini mimi nimekuwa nikishawishi kila mara ninapofanya interview kwamba serikali ingieni basi, fungueni studio yenu, fungueni maduka yenu, ili movie ambazo tunazifanya sisi tupate kwa kuuza na nyinyi mpate faida. Ina maana sisi kila tunapouza kuna kodi tunalipa TRA. Na kodi yenyewe sio hela ndogo. Ukipigia hesabu kodi ambazo wanalipa wasanii kwa uchache tu unapata paka bilioni 3. Bilioni, sio milioni.
Kwa mwezi, kwa mwaka.
Kwa mwaka unapata bilioni 3 mpaka 4 kwa kodi ambazo sisi tunazitoa. Lakini sasa kodi tunalipa, huku serikali inatupa manufaa gani? Yaani inatubusti vipi? Imetia mkono wake vipi kwenye sanaa yetu? Unakuta hamna hicho kitu. Kwa hiyo waziri nitakachomwambia, umeingia kwenye sanaa, simama kwenye sanaa, angalia mapungufu yaliyokuwepo. Haijalishi utawafanya nini wasanii, lakini wasanii bado ni wachanga na bado wanatambaa. Hakuna aliyefanikiwa msanii wa Bongo Movie. Yaani mtu atafanikiwa ana kinyumba na kigari, lakini hana vitu vya kusema labda ana maduka 10 ana nini vikamfanya yeye astarehe. Hakuna. Kwa sababu kitu ambacho tumekikosea ni kwenda kuuza movie hatimiliki na hakimiliki na hatimiliki. Hili pia nitamwambia bwana, tumeuza movie kwa Muhindi labda miaka 5, miaka 10 iliyopita. Lakini zile movie ni mali ya yule, kisheria sio mali zake. Kisheria anapouza akimaliza anamrudishia mtu filamu yake, ambapo yule mtu aende akauze sehemu nyingine. Sasa mtu ana filamu labda za Wastara 25, za JB 25, za Lei 25, za Odama 25, na zote ni za kwake yeye kazinunua. Pata picha zile movie tungekuwa nazo wenyewe, maisha yetu yangekuwa wapi sasa hivi? Yangekuwa yanaendelea, lakini ni kama tumenyonywa. Na katika kunyonywa serikali hailiangalii kwa upana hili jambo. Ilitakiwa wao waliangalie kwa upana, waone kwamba tunapolipa kila kitu katika taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na sanaa, pia tuna ugumu ambao tunaupata behind, kama hivyo kuuza sehemu unayoenda kuuza, mtu anataka lazima alinunue filamu na script, kitu ambacho ukiangalia hata kwa wenzetu wananufaika kwa sababu filamu inazunguka, kikuzia wewe leo, kesho kauza Kenya, kauza Mungu wangu, Mungu wangu.
Pole sana.
Umeona? Kwa hiyo unakuta wenzetu wananufaika, lakini sisi tuko pale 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 pale, hatuwezi kusimama.
Changamoto.
Kitu cha kutusimamisha ni kwanza movie zetu zirudi mikononi kwetu, tuuze tunapotaka.
Sana.
Kama ni Muhindi ameshafaidika sana, na sheria ni hivyo, mtu kaandika script, katengeneza story kwa hela yake, kakuletea wewe, wewe tena unataka kuinunua yote ili ufaidike wewe, yeye anafaidika nini? Kwa mfano hapa Star nimeaga dunia, sina kitu cha kuambia wanangu hii ni sanaa nilifanya, risini kitu hichi. Hakuna urithi wowote.
Unabaki kufanya tu kwa sababu
Yani unabaki tu kwamba ushaenda, watoto wanaangalia movie zako tu kwenye ma TV humo, wapi alifanyaga movie, alifanya, lakini hazina faida.
hilo ni ombi kwa serikali, waziri mwenye mamlaka Innocent Bashungwa, ni ombi kutoka kwa dada yetu Wastara. Tuje kwenye upande wa afya yako. Mitandaoni habari ni nyingi sana. Kila mtu anazungumza la kwake. Tulikuwa tunazungumza hapa, kila mtu anazungumza la kwake. Wastara leo hiki, Wastara leo sijui kasafiri kapelekwa huku. Kuna kipindi mpaka kutana Wastara sasa hivi, yani tumuombee.
Yeah.
Upande wa afya sasa hivi uko vipi?
Kwa kweli mimi kwanza nimeliona hilo la kusema Wastara aombewe. Yaani nyuma yangu kuna watu ambao wanazungumza mimi naumwa sana, nakaribia kufa. Umeelewa? Mwanzo hapa nilikwambia niliugua, yaani ilikuwa ni kitu cha ghafla tu kimekuja. Kwa hiyo hata familia hatukuposti hata kwa mitandao. Kwa sababu nilikuwa na hali mbaya kweli. Kwa hiyo wakataka kwanza ile tatizo liishe. Mimi mwenyewe wamenishuti video najiangalia, hata siamini kama nilikuwa mimi.
Umeona? Na baada ya kupona hapo sijaugua tena, yani niko mzima na afya yangu hivyo. Kama nilikuwa labda na tatizo la mgongo linabaki hilo hilo, kama na tatizo la mguu linabaki hilo hilo, ambalo hivi vitu vipo kwenye maisha yangu nitaendelea navyo. Siwezi kununua mguu wa mtu nikaupachika hapa. Siwezi kutoa mfupa nini yangu ya mgongoni nikapachika, yani nikachukua ya mtu nikapachika, haiwezekani. Kwa maana matatizo yangu makubwa ni matatu: kichwa, mgongo na mguu. Na haya yote yamesababishwa na ajali ambazo nimezipata, lakini hazinizuii chochote kufanya kazi yoyote, hazizuii chochote, kwa sababu vitu ambavyo nimeshavizoea na najua kwamba ninaposikia maumivu nichukue dawa gani nitulize maumivu. Kwa hiyo ni hivyo, lakini sio kwamba mtu anataka kumuona Wastara, anataka kufanya naye kazi Wastara, kashaambiwa anaumwa. Kuna siku nilimpigia JB nakumbuka, nikamwambia baba, mbona umenisusa sana, naomba kazi. Umenielewa? Nikamwambia naomba kazi bwana, tufanye. Akanambia umepona, uko sawa. Yaani kwamba yeye kashapata taarifa Wastara anakaribia kufa. Nikamwambia bwana niko mzuri, utaweza mikiki? Bwana we mimi niko vizuri, sina tatizo lolote. Kwa hiyo mikiki yako yoyote mimi nitaimudu, wala usio na wasiwasi. Basi akakata simu, tukaongea, tukaishia hapo. Kwa hiyo na mtu mwingine tena nikakutana naye ananiambia, we mzima, jamani tumeambiwa unakaribia kufa, tukuombee. Nasema nani anatambaza hizi habari za kusema mimi Wastara nimezidiwa? Lakini ni hivyo, kuna watu wengi wanajua mimi nimezidiwa, niko kitandani na napumulia gesi. Mimi ni mzima kabisa, sina tatizo lolote la kunizuia kufanya kazi. Na shughuli zangu zote nazifanya kama kawaida.
Kwa hiyo Watanzania waache kupotosha umma mitandaoni, Wastara kafanya hiki, Wastara naumwa, Wastara kalazwa.
Yeah.
Sawa, hilo tumelipata. Mimi nataka kufahamu safari yako ya Kongo. Ulivyotoka kule, nakumbuka ulivyotoka kule ndo kwa mujibu wa historia nilivyopitia vizuri kabisa, maana mimi sifanyagi mahojiano na mtu kabla sijafuatilia. Sawa, nakufahamu, lakini tujaribu kufuatilia kwa undani zaidi. Safari yako ya Kongo mpaka unatoka kule ilikuwaje kwa ufupi tu?
Okay.
Achana na hizi ya safari ile kwenda kufanya kazi zako nini, ile ya mwanzo kabisa ile kwenda Kongo.
Ya, wakati huo bado na miguu yangu. Aha. Mimi Kongo niliondoka hapa Tanzania na nini na shemeji yangu. Na kwenda Kongo nilienda kufuata vipodozi. Na nilijua usafiri ni easy tu. Gari inaenda, likifika ninakupeleka madukani. Jamani, nimepata shida.
Changamoto.
Si nimepata changamoto. Mara ya kwanza nilienda vizuri tu, lakini tulikuwa kila gari linaposimama kulala tunashusha majiko tunapika. Kwa hiyo kama umeshusha jiko unapita kwenye foleni, gari likiondoka unaweza kubebelea jiko unakimbia nalo kulifuata gari lako. Kujisaidia kwenye vichaka. Na kula ni hivyo, tunakula vizuri. Wakongo walituambia hivi, akasema nyinyi kula mnakula vizuri lakini mnakunya kumayani kama mbwa. Kwa hiyo tuambia mnakula vizuri lakini pakulala hamna, na pa kujisaidia kwenye majani. Kwa hiyo hilo ndo walikuwa wanatupa sisi. Lakini nilienda mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili, mara ya tatu sasa. Da! Hiyo mara ya tatu tulilala njiani siku tatu, afu hiyo sehemu tu gari ilipoharibika ni porini, alafu kwa mujibu wa maelezo ya watu waliokuwepo hapo ni kwamba ile ndio ilikuwa sehemu ya kuwateka watu, kuzuia mabasi, kuzuia magari.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2006, 2006, 2007 nakumbuka. Kutulia ilikuwa 2007, ndio mwaka ambao nilikutana na Sajuki. Umeona? Basi siku hiyo tumeenda tulikula mzigo unaenda nje ya mji, yani kwa mfano Dar es Salaam mzigo unaenda Morogoro. Kwa hiyo lazima gari ifike kule Morogoro. Gari baada ya kutoka pale Lubumbashi, tumetembea mpaka kufika katika hicho kijiji ambazo sio mzigo unashuka, kijiji kiko mbele hapa kuna pori. Gari ile ikakata stadi. Kwa hiyo zinatoka stadi ngapi? Tatu. Unazipataje? Inabidi mtu arudi mjini akatafute. Kwa Kwa hiyo mtu wa kwanza kaenda mpaka jioni hajapata. Mtu wa pili kaenda mpaka jioni hajapata. Mtu wa tatu akasema jamani, mimi nitanunua hata kwenye nini, kwenye magari ya watu ili tuondoke hapa, sio salama. Uwezi kuamini pale tulikuwa tumepika wali, tulikuwa tunakula wali ambao umekaa siku 5, ukinyanyua hivi yani kama mlenda.
Mambo tayari ushaharibika.
Ushaharibika, na utaelekea wapi kutafuta chakula?
Lazima
Huku kuko mbali, kunakoenda kuko mbali. Kwa hiyo mko pale mnaangalia jinsi gani mnaweza kula. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo hivyo tukaishi hivyo hivyo, likaja gari, wakapata stadi, wakalitengeneza gari, tukaenda sehemu inaitwa Kolwezi. Yule shemeji yangu akashusha mizigo. Sasa kule wana mtindo kwamba ukikuona Mtanzania wakazi kukuuliza iko wapi pande yako? Iko wapi pande yako? Kipande cha passport yani.
passport, yeah.
Basi ikawa hivyo sasa. Siku moja yani tulipaki gari nje ya maduka mawili wakati tumefika hiyo Kolwezi. Tukapaki gari tukasema jamani hapa kuna miji, tutafuteni chakula. Tulikuwa na mwenyeji mmoja akasema mnataka chakula twende pale kwa yule mama apikaga chakula vizuri. Tukaondoka tukaenda kwa huyo mama. Tukakaa kwenye meza, bi mkubwa akaja kutuuliza mnakula nini? Mmoja akasema wali na samaki, mwingine sijui ugali na nini, wakataja. Akaja kuniuliza mimi, samaki imeisha, njoo utakula nini, njoo ya nini? Lakini kuna snake juu mtamu. Yaani utakula utasikia utamu mpaka hujua.
Nyoka huyo.
Akaambia snake hiyo inaitwa snake au snake nyoka? Akanitajiaje? Sijui moma. Akanitajia jina aina ya ule nyoka. Hivi naogopa. Nilichokifanya nikapanda juu ya meza. Yaani alivyozungumza tena juu ya meza nikapanda. Nikasema kama anapika, afu hoteli yake imezungushiwa magunia. Kwa hiyo naona kabisa nyoka kokote anapita. Nikasema huyu mama huyu leo. Nikapanda kwenye meza ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimefikia mlango mbio. Sasa kwa bahati mbaya kuna pale tulipopaki gari pembeni kuna duka, yani kama supermarket. Wenyewe wanajiandaa kufunga lile duka. Kupiga macho mbele wananiona mimi nakimbia mbio, mzee kashika akatoa bunduki yake kanilenga. Ili kwamba kama ni mwizi na kufyatua huko huko. Mimi nampungia hivi. Namwambia mimi sio mwizi, usifunge, tafadhali nisubiri, usifunge, usifunge. Wakabaki huko. Nilipofika pale wakaniambia usio unakimbia usiku unaelekea kwenye sehemu ya mtu. Huku kuko ovyo, watu wanauana ovyo. Sasa ningekupiga risasi ningekuwaje? Nikamwambia basi nisamee, mimi nataka biskuti tu na juisi. Si mmeenda kula nyinyi? Nimekutana na nyoka. Sasa nyoka na nini? Si ungekula tu. Nyoka, nyani, yule mama vote ana
Ni chakula ambacho amezoea.
Aisee, kaniambia vyote anapika, kwa nini ukula? Nimemwambia siwezi, nipe biskuti nitashinda nazo, nitamka nazo mpaka tuondoke hapa. Kwa hiyo ni kweli nilikuwa nakula kula nani biskuti. Siku sasa ya mimi kuondoka kurudi Tanzania, mzigo imebidi niuache pale niondoke na basi, kwa sababu pasipoti yangu ilifanya nini? Ilikuwa imeisha. Alafu huku Tanzania nilikuwa na mtu, yani nilikuwa na mpenzi ambaye yule mpenzi akazunguka baada ya kujua mimi nimeondoka, akaenda kulala msichana wangu wa kazi. Nilimwacha msichana tu na sikumwacha pale nyumbani, nilimwacha kwenye familia yangu, nyumba tuseme kwa wazazi. Nikamwambia wewe funga nyumba, nenda nyumbani, kwa sababu hapa kukaa peke yako sio vizuri. Basi yule pale akapiga simu, wewe uko wapi? Niletee funguo. Akaja mwenyewe, kwani usikae hapa? Kaa hapa, mimi nitakupa hela ya kula. Haya, sijui sasa walivyokuwa wanaishi. Lakini dada yangu mkubwa akatoka akaenda pale kwenye hiyo nyumba niliyokuwa nakaa. Kamkuta yule jamaa yuko kifua wazi, kavaa bukta, bi mkubwa kavaa kanga. Yaani
Na hapo ndo ilitokea story ya kwamba wewe na marehemu combination yenu ilikuja kwenye kila mtu anatoka kwenye maumivu ya mapenzi. Okay.
Yaani kila mtu alikuwa anamsimulia mwenzake manyanya yetu.
Basi akaenda akasema, nyinyi kumbe mna wasaliti nyinyi eh? Msichana nani Wastara kaondoka, mwenzenu kaenda mbali kutafuta, leo hiyo jamaa unafanya hivyo sio. Akamwambia hizi nguo mlizovaa za nini? Subiri nimpigie mwenyewe. Mimi sasa wakati huo ile passport imeisha kama siku mbili hivi zimepita. Kwa hiyo ina maana nikipita nayo mpakani ile lazima nitoe rushwa au nikamatwe. Kwa hiyo sasa shemeji yangu akaniambia usizidi kukaa kulingana na passport yako. Ishazidi, ondoka. Nikamwambia sawa, tutakuja kukutana mbele huko. Basi nikapanda basi, akaniambia kwenye basi usiongee, shemeji yangu. Usiongee kabisa. Yaani kazi yako hiyo kuitikia tu. Ndio, sitaki, hapana, hivyo. Kwa sababu humo kwenye basi unaweza ukapanda na nani? Na watu wa migration ambao watakugundua akija kushika pasipoti yako watakukamata, watake hela. Basi mi kweli nikawa nimepanda, nimekaa mbele kabisa kwa dereva. Kwenye unajua kwa dereva kuna sehemu kuna lidude hivi. Nimekuta gari imejaa, mimi nikakaa pale pale juu. Kwa hiyo
Pembeni ya driver hapa.
nikawa napiga story na dereva, taratibu tu tunaongea. Si ndio mara napigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaipokea. Mwenzako huku kafanya hivi na hivi mpaka leo fanya hivi na hivi, nimewakuta hivi na hivi. Kumbe yule pale kawakuta vile wana nguo. Lakini kuna mtu mwingine nilikuwa nauza naye magodoro, yeye alichungulia dirishani akawakuta wako chumbani.
Akakuta na yao.
Umeelewa? Basi akanihadisia, alivyonihadisia walai sikujali nitoe sauti wala nisitoe sauti. Nilitukana nikataka kuruka yani nifike. Sasa vile ninavyotukana kwa makelele basi zima wanasikia.
Na umeambiwa usiongee.
Yani usiongee basi zima wanasikia. Shenzi maneno kibao, matusi, yani sauti kubwa. Basi dereva akaniambia, wewe si umeambiwa usipige sauti? Nenda huko usiniambie nisipige sauti nini? Wacha nikamate pumbavu zao. Yani hivyo. Basi kweli nilivyorudi nikamkuta dada yule, nikamuuliza, akasema hapana. Yule jamaa naye eti kasusa kwa sababu nimemsingizia hicho kitu hakufanya. Na mimi yani wakati huo wewe ukisusa nenda tu, kwa sababu nilikuwa sijui kubembeleza kiukweli kabisa, tofauti na sasa hivi yani nimekuwa.
Na hapo bado binti unawaka kabisa, eh? Enzi hizo.
Nilikuwa mwembamba lakini nilikuwa na watoto wangu wawili.
Yeah.
Basi ndio hivyo yakaongelewa na mimi kweli siku hiyo nikarudi, yani nimefika nyumbani saa 6 usiku nyumbani kwangu. Kesho yake asubuhi ndio yule binti akaletwa na dada yangu. Alivyoletwa kwanza bibi yangu alisema msimpeleke, Wastara mnamjua, msimpeleke kabisa, huyo atamkata kichwa. Na kweli walivyofika mlangoni nikafumua panga. Yaani niliishia kumpiga nalo kichwani. Nikamwambia leo nakuchinja mbwa wewe. Yaani tulikuwa kama kama familia kidogo hivi. Kwa hiyo tuna ujamaa upande wa bibi yangu mzaa mama. Kwa hiyo yule bibi mzaa mama anasema Wastara mnamjua, msimpeleke huyu. Tena wewe mwanamke unaenda dada yake atakupigeni wote. Umeelewa? Sister akasema hawezi kunipiga, akisikia ni mimi hatofanya fujo. Hey.
Anajiingiza mkenge.
Wakaingia bwana, wakanikuta. Wewe niliuwasha moto huu hauzimiki. Na siku hiyo hiyo nikamwambia hivyo hivyo ulivyoondoka. Kwa hiyo hivyo ikawa imeishia hivyo, mimi nikawa tena mwenyeji jamaa, tumeachana kihivyo yani.
Na ndo ikaja sasa
Akaja Marehemu Sajuki.
mambo yakaanza.
Siku ya kwanza amenipigia simu ananiita Shija. Ananiambia nimepewa namba yako ili niweze kuwasiliana na wewe kwa sababu kuna filamu inakuhusu kutokana na karakta yako ulionayo, jinsi ulivyo. Basi nikaenda kumsikiliza, nakumbuka alikaa kwenye baa fulani hivi Mwananyamala. Tukaongea vizuri, tulivyoongea mimi nikamwambia hivi, mimi niko ofisini na ofisini nakaa muda mrefu kwa sababu mara chache sana napokewa. Yaani kuna mtu anakuja kunipokea. Kwa hiyo ili tuweze kwenda sawa, Inabidi saa 12 nitoke ofisini nifike hapa hata kama ni saa 1. Naomba tufanyie mazoezi kwangu ili mimi tusihangaike kwenda mabaa usiku. Akasema sawa, hamna neno, tutakuja kwako, nitamtafuta Sajuki, tutakuja kwako, maana ndio nafanya naye kazi. Nikamwambia sawa. Kweli siku hiyo usiku wakaja, wakanikuta, wakaelezea ile kazi yao, wakaniambia sisi hatuna hela, tunaomba tushirikiane, hela tutapata tukiuza. Na kipindi hicho ilikuwa haki unabaki nayo wewe, wale unawauzia tu, toa kopi 5,000 lakini filamu yako unabakia nayo. Basi wakaja wote. Sajuki nimeona kama kanuna nuna hivi, nikaanza mimi na tabia ya kutabiri watu. Nikamwambia wewe, namwambia sasa Shija, wewe mwinyi sana jinsi unavyoonekana karakta yako, alafu huna heshima na wanawake. Yaani hivi namwambia, huna heshima na wanawake. Kwa nini? Ha, kwani mimi niko hivyo? Naambia una nyodo sana. Mimi siko hivyo bwana. Hapo umepata kitu kimoja, mimi Mwinyi. Akasema na Sajuki unaonekana kisirani sana. Wakati huo akakasirika. Nikamwambia wewe una yani kitu kimoja tu kinaweza kikakufanya upaniki siku nzima. Yaani hivyo naongea. Na kwa nini unakasirika? Kwani huwezi kujicontrol? Namwambia kanyamaza kimya, jicontrol basi. Hasa kama hapo umekuja tukikuuliza umekosewa nini?
Umenuna nini?
Umeninunia mimi, umeninunia Shija. Sasa kwa nini umekuja? Yaani pale ndo akazidi kununa. Basi kama kesho, kama siku mbili zikapita, wakaja kufanya sasa mazoezi. Kwa hiyo nikirudi pale nyumbani mazoezi, mazoezi, mazoezi. Sasa mazoezi yao mara Shija wakati mwingine akawa haji. Lakini Marehemu Sajuki alikuwa akitoka kwenye mazoezi ya Kaole anakuja. Na nilikuwa sometimes na manage mwenyewe, yani kwamba hela, chakula, kila kitu nilikuwa natoa mimi, japo filamu sio ya kwangu. Basi akawa anakuja mwenyewe, nini tunaongea, saa nyingine unakuta mimi niko kazini, yeye anakuja fungua, anajua ilipo. Yaani mshikaji tu. Anachukua funguo, anaingia ndani, na mimi nishajua huyu. Nikijua anakuja, kuna vitu vyake huwa namwandalia, namwekea. Basi tukafanya ile filamu tukamaliza. Tulivyomaliza nikamwambia wewe, akanambia ndio. Basi alivyoniambia hivyo nikatunga nyimbo, nakumbuka zilikuwa mbili, tukalipa jina ya filamu Mboni Yangu, tukaanza kucheza ile filamu. Lakini ile filamu kabla haijaisha tukaingia kwenye mahusiano. Tena mahusiano yetu sio kutongozana, yani kwamba mimi nakupenda tutumiane message na mimi nakupenda, no.
Automatic, yani from nowhere.
Siku yani mimi yeye yule Marehemu Sajuki alikuwa anatawala nyumbani kwangu. Anaingia sebleni, chumbani, kawaida sometimes anaingia kuoga, mimi sijali wala nini. Sasa kumbe yeye jamaa anatamani kutafuta njia kunikamata. Basi katika kutafuta njia akaipata. Akasema hiyo movie tunaenda kucheza ambayo nimeiandika, kuna sehemu kuna sini za romantic, wewe utaweza kucheza na mimi? Ananiambia. Namwambia utaweza, si nimecheza na wewe kwenye filamu yenu, yani ilikuwa inaitwa Two Brothers. Umecheza, sasa mimi huku mbele ndashindwaje? Akanambia njoo nikuoneshe na nini romantic ambayo inafanywa vipi. Nilikuwa na kabati kubwa. Nilikuwa na kabati kubwa nyumbani. Ile kabati nilikuwa nakaa Kinondoni.
Ulikuwa unakaa wapi kipindi hicho?
Kinondoni B. Basi nikasimama mbele yake. Nilikuwa nakumbuka nimevaa kikaptula tu mwisho hapa. Na ilikuwa hivyo, yani nikiwa nyumbani navaa vipensi, visketi, yani navaa zile nguo ambazo mimi niko nyumbani. Basi nikasimama kwenye kioo, mimi mbele yeye nyuma. Hebu niangalie, ananiambia niangalie. Sasa namwangalia kupitia kioo. Unatakiwa uwe hivi romantic. Umenielewa? Na romantic unaweza kuguswa kokote kasoro kwenye makalio, ananiambia. Lakini kokote unaweza kuguswa.
Basi akawa ananifanyia yani vile kwamba utaguswa hapa nini huku, yani sura yake sasa inabadilika, anaingia sehemu nyingine. Alininua mzima mzima kanirusha kitandani. Yani bila mimi kutarajia wala yeye mwenyewe kutarajia.
Bila kuelewa.
Baadaye ananiambia sasa
Inawezekana yeye alitarajia, lakini wewe ndio hukutarajia.
ya alitarajia. Basi tukaanza mahusiano hapo. Tukawa wapenzi wapenzi tu. Tulivyoanza kufanya filamu, akawa ile mboni yangu akawa kwanza kabisa tulivyokutana hiyo alionirusha kitandani, aliniambia utashangaa mimi naweza kukuoa wewe. Nikamwambia nani we ulivyo mweusi hivyo nyumbani kwetu haupokelewi. Nikamwambia nyumbani kwetu hauwezi kupokelewa.
Na hapo nyumbani kwenu wote asili ya Uarabu.
Yaani hawataki mtu mweusi. Nikamwambia kwetu watakufukuza. Wewe ona tu utashangaa mimi nakuoa. Yaani hivyo yani anasema. Basi kweli tukawa kwenye mahusiano mpaka ikafika hatua ya kuoana. Akaniambia sasa mimi nataka nilete barua. Kaambia shauri yako. Yaani utani utani tu mimi naenda kiutani utani. He, jamaa kweli bwana, akatuma watu na barua, napigiwa simu. Wewe unamjua mtu fulani anaitwa Juma Kilowoko? Namjua. Basi wamekuja hapa watu washenga wake wamekuja kutoa posa. Na wanataka kujua mahali shingapi. He? Nikaambia yote hayo. Yote hayo. Mimi nataka mwenyewe. Dada yangu Sam mkubwa ananiambia. Wakati huo Juma Kilowoko mwenyewe hajui ni nani. Basi baada ya hapo kweli ukajibiwa, mimi nikajibu sawa, nimekubali. Ukataja mahali, ikawa pale kwenye uchumba kumekaa hivyo. Sawa, basi baada ya kama wiki si wiki mbili ikawa navalishwa pete. Wakaja familia, yeye hajaja. Kwa hiyo dadangu amjui yani huyo Juma Kilowoko yukoje. Kwa hiyo wakaja wa ndugu zake wa kike nini, nikavalishwa pete, mahali ikatolewa pale, nasubiri kuolewa. Tukapanga, nakumbuka tulipanga si mwezi wa 5 kwenye ukumbi wa jeshi. Pale sijui panaitwaje, kule ambapo ilikuwepo nani, sijui channel gani ilikuwepo kule, EFM.
Okay.
Pale pembeni yao kuna jeshi pale, kuna ukumbi.
NS pale.
Kwa hiyo tukaenda pale kwenye ukumbi tukalipa hela nusu. Harusi yetu ilikuwa inafanyika siku ya mwezi wa 5, sijui tarehe ngapi, sikumbuki tena. Basi baada ya maposa haya na kila kitu, maisha yakawa yanaendelea. Na yeye akaja kukaa karibu, yani akaja kukaa karibu yani na nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwenda kwake unaweza kwenda hata na miguu. Sasa siku hiyo akaja, yani hapo bado hatujafunga ndoa. Akaja rafiki yake anaitwa Hamisi. Yaani yule Juki alikuwa anashuti filamu ya watu, filamu ya Kanumba. Kwa hiyo yule Hamisi amekuja kumfuata waende location. Sasa na mimi niko pale nimeshajiandaa, natakiwa kwenda wapi? Kazini. Natakiwa nitoke pale kwanza nikapitie nguo ya harusi, alafu niende kazini. Basi akasema ngoja nikufikishe barabarani na pikipiki. Sajuki mwenyewe. Nikamwambia we sitaki ukaniue. Twende kweli nikupeleke. Nikamwambia sitaki, unaniua, bora kama kupeleka nipeleke Hamisi. Alikuwa anaitwa Hamisi rafiki yake. Hamisi nipeleke. Nasema hivi Hamisi hakupeleki, nitakupeleka mimi. Kama hutaki basi. Akasusa akaingia ndani. Alivyosusa mimi nikajisikia vibaya. Basi nikamwambia baba twende, chukua pikipiki ukaniue. Hivi hivi. Twende. Nikigongwa nikifanya nini si ndio unavyotaka? Ah, twende. Kweli tukaenda. Sasa wakati tunatoka nje namwambia yule Hamisi, Hamisi simu yako ishike hivi, maana utapigiwa muda wote ajali imetokea. Akaniambia usiseme hivyo. Nikamwambia mimi nakwambia shika simu yako mkononi, yani uangalie nani atapiga. Basi tukatoka nje, umeelewa?
Tulivyotoka nje namwambia mimi sibai, jamaa anaenda kuniua huyu. Yeye anasema hivi, bora nikuue mwenyewe kuliko angekupakia Hamisi akuue. Ningemchinja, lakini bora nikuue mwenyewe huku na kuona. Hivyo yani nasema utani utani tu. Basi nikapanda kwenye pikipiki nikavaa helmet. Tukaenda ikafika sehemu nikamvua lile helmet nikamvalisha yeye. Umeelewa? Alafu nikawa naguna tu nyuma. Kwanza nini? Bana tulivyofika njia panda ya Tabata Bima. Yaani mwendo uliokuwa unaendesha pikipiki ni mdogo sana. Kuna jamaa anatoka mjini sasa. Ndo anakuja ili akate kwenda Tabata Mawenzi. Sisi tunatokea hii njia Segerea. Kwa hiyo tunapishana pale. Jamaa yule alivyokuja pale na sisi tupo, akawasha taa ili apite, ili sisi tupite. Yaani katuruhusu. Basi yani ile tunatoka tu katika njia ya panda, yule jamaa aliwasha, yani alikuja na gari. Hata alivyokuja yani sijui, nilijisikia niko kwenye shimo. Akatugonga. Tena akagonga hasa, manake unajua kuvunja mfupa sio kitu rahisi. Basi mimi nikawepo kwenye, nikadondoka kwenye msingi. Nilivyodondoka kwenye msingi, sasa huyu Sajuki na yeye kaumia kwa sababu alianguka, lakini hakuumia sana. Kwa hiyo alichokifanya akawa ana fight na yule aliyofanyaje, aliyotugonga. Basi afu binadamu ni wabaya sana kwa kweli. Walinifanyia kitu kibaya sana siku hiyo. Wakati anaenda sasa, yani huyo mtu alienda akapata gari, akapaki gari mbele. Ikabidi yeye akimbie kwenda kumfuata yule. Watu sasa walikuwepo pale, we kimbia, we ondoka, unamwambia yule mwenye gari. Yaani badala ya nyinyi kushirikiana, kuna mtu yuko kwenye mtaro kavunjwa mguu. Badala ya kusaidiana unamwambia yule mwenye gari, kimbia wewe, kimbia. Jamaa kweli akakimbia akamkosa Sajuki. Sasa alikuwa analia. Kaja anakwambia analia. Mimi sasa nilivyolala kwenye ule mtaro, nasema mimi nakufa. Akili sasa inazunguka kwa sababu huku nimeumia, lakini najiona mawenge. Nikasema mimi nakufa bwana, ngoja nishahadie. Nikaanza kushahadia, yani kusema maneno yale ya mwisho kabisa, unakufa. Nikasema hivyo wakati nimelala. Nikasema mbona sifi? Yani mbona sifi? Yani nilipata kama mawenge. Watu walisimama juu wakawa wananiangalia, wengine wanapiga kelele wanalia, wengine wananitizama tu. Sasa na mimi nikajua hawa watu wananitizama kwa sababu mimi maiti. Ngoja nishahadie ili nife. Nikashahadia. Nimekaa dakika kadhaa, mbona sifi? Upumbavu, nikainuka, nikakaa kitako. Sasa na uvuta huu mguu ambao umevunjika. Eish. Yaani nilisikia ule mguu umekuja umekatika katikati. Nikaanza kupiga kelele, nisaidieni nyinyi, nisaidieni mbwa wakubwa nyinyi, mmesimama mnaniangalia, nisaidieni mimi nitakufa, nisaidieni. Wakatoka madereva wa taxi, wakaja wakanitoa mle, wakanipakiza kwenye taxi. Huwezi amini, tulinunua kipindi kile watu wanauza mifuko ya lambo. Tulinunua mfuko ambao unaingia kilo 15 au 20. Yaani ule mguu ukafungwa katika ule mfuko ili damu zisisambae kwenye gari. Mpaka tunafika Muhimbili damu zimejaa katika ule mfuko. Yaani hapo nazidi kupoteza nini? Nazidi kupoteza fahamu kwa sababu ukipungukiwa damu lazima utakuwa kuna hali fulani unaipata mbaya. Ya, basi tukaenda Muhimbili, akawa anapigia, lakini wakaanza kumpigia akawahamisi yule yule nilomwambia hizo simu shika mkononi. Akampigia, bwana kuna tatizo huku, tumegongana, sio sana hivi na hivi. Basi sasa wakati naenda Muhimbili, pale Muhimbili kuna wifi yangu. Sawa? Huyu wifi yangu yeye anakaa reception. Kwa hiyo anavokaa pale anapokea wagonjwa wengi sana waliokatika miguu yote, waliokatika shingo, yani hivyo yani, na ndo kazi yake. Sasa alivyokuja kuniona mimi naletwa. Ai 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 ai. Yaani mtu alikimbia, yani aamini kwamba mimi nimeletwa leo nimevunjika mguu.
Alikimbia mbio, anapiga kelele, mimi siwezi, siwezi kumshusha Wastara, siwezi, naumia. Umeona, akalia anakimbia. Muhimbili kuna kisehemu kinapanda hivi huku Moi, alafu taka kuingia kwenye vyumba sehemu nyingine kuna sehemu kama inapanda hivi kilima. Kapandisha pafu, alikuwa mnene, kapandisha mbio, sijui kaingia wapi. Basi mimi nikashushwa, nilivyoshushwa nikaekwa emergency. Nilivyowekwa emergency yani hapo ndo nikaanza kusikia mguu unauma. Kwa sababu kama ganzi nilipata. Jamani, hapana, niliteseka. Yaani maumivu hayo hata ukiniuliza yanafanana na nini sijui. Sasa baada ya maumivu nikachoma sindano ya ganzi na daktari, afu daktari akachukua mbao akanifunga ule mguu na mbao uweze kukaa sawa, lakini
Uweze kukaa sawa. Pole sana.
nimeshapoa, mguu ulikuwa unauma, yani sijapata kuona. Yani hizo dawa za maumivu nimechomwa, hakuna inayosikia. Mpaka nikaanza kusema uongo. Baba we nichome dawa nyingi, mimi nakunywaga konyagi chupa zima lile kubwa, ndio maana uwezi, dawa haiwezi kufanya kazi. Nichome mimi nakunywaga konyagi. Yani nimekazana, namwambia azidishe nini, azidishe dozi. Kwa sababu mtu akiwa mlevi sometimes akienda kuchoma sindano inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo ili iwe na nguvu lazima azidishe kidogo kipimo. Basi naambia wewe zidisha, mimi zako nakunywa konyagi, konyagi na kunywa lile chupa kubwa kila siku. Umeona? Basi akaja akanichoma, lakini hamna kitu kilichobadilika. Yaani kwamba nausikia, nasikia usingizi lakini mguu nausikia bado unauma. Basi nikaletewa fomu kwamba hii fomu nataka utie saini, mguu unaenda kukatwa. Kamwambia sawa. Daktari sasa ndo ukaja, ambaye ndo alikuwa daktari wangu. Nikasaini. Niliposaini kuna mtu aliwaita dada zangu, nyinyi nendeni, nendeni kile chumba, Wastara kasaini fomu ya kukatwa mguu. Dada zangu wakaja mbio. Wakasema hatutaki mkate mguu, tengenezeni kwa gharama yoyote, hatutaki mkate mguu. Yaani hiyo wanasema huku analia. Wakamwambia lete fomu hiyo. Wakachukua fomu akachana chana, haya ndio andika fomu ambayo huyu anaenda hospitali kufanyia operation. Kufanyia operation kurekebisha mguu wake na sio kukata. Kweli wakabadilisha fomu, kasaini, nikaingizwa theater. Nikachomekwa yale maantena. Basi wiki ya kwanza imepita, wiki ya pili nimerudishwa tena hospitali. Wiki ya tatu nikachomwa chuma ambacho kilienda kwenye dole gumba. Sasa kile chuma kikaanza, yani damu ikawa inakauka pale na napata maumivu makali. Nikawa namwambia dokta, mimi nitatoroka, napata maumivu makali sana. Alafu kidole changu, kidole gumba kinabadilika rangi, kinakuwa cheusi. Basi daktari asubuhi yake alivyokuja akaniambia hicho kidole tunakata. Yaani hivi hivi tutaenda kukikata, lazima tukukate hicho kidole. Yaani simple kwamba uone unamwambia mtu anakata kiungo chake kirahisi tu. Tutakata, anaambia hivyo tutakata hicho kidole, hamna shida. Basi ndugu zangu walivyokuja nikawaambia nihamisheni, mimi sitaki, nihamisheni, mimi sitaki kukaa Muhimbili. Kweli wakanihamisha, nikachukuliwa. Nakumbuka siku ya kwanza nilipakizwa kwenye gari toka nimelala pale Muhimbili. Ndio niko kwenye gari sasa. Si unajua barabarani kuna magari mengi mnapishana nayo. Sasa likapita Kenta. We, wacha nianze kupiga kelele, mama tunakufa, linatugonga hilo. Linatugonga gari. Yaani kama mtu aliyochanganyikiwa. Linatugonga, kila gari naliona mbele, linatugonga, linatugonga. Nilikuwa kama wazimu vile. Ikabidi wanaambia jifunike, jifunike mtandio. Hamna kuangalia barabara. Basi kweli nikajifunika mtandio nikalala hivi mpaka tukafika nyumbani, tukakaa pale pale siku moja hiyo hiyo tukachukua gari mpaka kwa Dr. Baki. Tulivyofika dokta tukanaangalia, akasema jamani, huyu mtoto mzuri, mzuri sana, kwa nini amepata hii ajali? Na kwa nini Muhimbili amemfanya hivi wakati mguu wake ulikuwa unawezekana kabisa kupona? Tukana matusi vibaya vibaya.
Nakwambia katukana hiyo Muhimbili utafikiri labda wale madaktari walikuwa pale. Basi baada ya hapo tulivyoingia sasa kwenye vyumba, akanambia lazima tukufanyie operation leo. Tukate hicho kidole ili, yani katumia psychology muda mrefu yani kunishawishi. Hichi kidole tukikiacha mguu wako vidole vyote vitakuwa vyeusi na utapanda paka juu. Basi kweli nikaingizwa theater, nikatoka nimekatwa kidole kimoja. Wiki ya pili nimekatwa kidole cha pili. Wiki ya tatu nimekatwa kidole cha tatu. Yaani nikawa nakatwa tu vidole, alafu kidonda kile hakiponi. Alafu usiku nikilala naona watu wanaendesha baskeli kwenye nani, wananicheka yani. Wanaendesha baskeli kwenye dirisha. Yaani ni watu kabisa, lakini yani hawaonekani wamevaa nini. Ila wananicheka, wanaendesha tu baskeli hapo.
Kama ndoto au ulikuwa unaona kabisa yani?
Sio ndoto, live kabisa nawaona kila ninapofika.
Nguvu za giza hizo pia zilihusika hapo.
Of course, kwa sababu walikuwa sio watu wa kawaida. Yaani muonekano wao huoni kama wana nguo, yani wako weusi tu. Kwa hiyo wananyoka baskeli dirishani. Yaani ikawa karibu siku za mwisho mwisho ambao nakaa pale zote nikawa nawaona hao watu. Mara wanashuka kwenye baskeli wanasimama kwenye dirisha wanacheka kabisa, ha ha ha. Ha ha, yani wananicheka mimi. Mimi nikasema jamani, hapa kuna jinsi ya kuniombea, msiniache hivi hivi. Njoeni mnifanyie dua kwa sababu mimi naogopa, naota vitu vibaya vibaya. Na wakati huo nakwambia hivyo Muhimbili sasa. Muhimbili kwenye nilikuwa niko mtihani huo huo, nilimuota mtu ambaye alikujaga nyumbani kwetu. Huyo jamaa alikuja nyumbani kwetu, yani ni kama alikuwa anataka msaada wa kuelekezwa sehemu. Kwa hiyo akaja siku hiyo, nafikiri alilala sijui. Jamaa fulani na nywele zake zimejiviringita viringita. Ile siku ya kwanza nalazwa Muhimbili, yule jamaa alikuja. Alikuwa mganga kabisa. Mganga mchawi. Alikuja pale, yani sijui, yani sielewi. Alikuja pale Muhimbili usiku ule muda wa chawi, kaja na watu hao watatu. Alivyokuja akashika zile chuma zile antena, kazinyanyua mpaka juu, afu kauachia mguu pa. Ananyanyua anauachia chini pa. Kwa hiyo ilikuwa mimi kila saa 8 za usiku ikifika naamka, lakini ninavyoamka siwezi kujisaidia. Huyo jamaa anakuja anamuinua mguu, na huo mguu akiunua tu akaushusha, kesho asubuhi wakija madaktari wanakuta damu. Wanakuta damu pale kitandani, wanakuuliza umefanya nini? Wewe unalalaje? Mbona unashokonoa mguu? Sisemi. Yaani nilikuwa sisemi, huwezi kuamini hichi kitu nimekiongea baada yani ya kutoka hospitali, nimeshakatwa mguu, kila kitu. Ndio nakuja kusema yale mauzauza ambayo niliyaona Muhimbili mpaka huko Kibaha kwa Dr. Baki. Basi hatima yake baada ya kukatwa vidole vitatu, wakaniletea watu wa psychology ili wanisaidie niweze kukubali kukatwa mguu. Mimi nikasemaje? Mimi naomba mnikate mguu, hata msihangaike kunitumia watu wala nini, nishajua kwamba mimi natakiwa nikatwe mguu. Nyie andaeni chumba chenu, nibebeni nikakatwe mguu. Yaani wakawa wanazunguka tu, baba yule mzee Dr. Baki na mtoto wake wanaingilia huku wanatokea huku, yani kwamba wanajiuliza wataanzaje. Mara akaja Dr. Baki, mimi nakwambia hivi, katika hospitali yangu sina shimo la kuzika mguu wako. Yaani siwezi kuzika mguu wako katika mazingira haya. Sitaki mimi kukata mguu. Na nyie ndugu zake kama mmeshindwa kumlea mwacheni hapa pa hospitali. Umeelewa? Mimi nikamwambia dokta, hata nikikaa hospitali kuna raha gani? Hakuna raha yote, nikateni nijue naanza maisha mengine mapya.
Hapo tayari wanasaikolojia tayari na wenyewe washakuweka akili sawa.
Walikuja wale watu ambao wamekatika miguu, mikono, wanakuja kuni cancel. Lakini mimi mwenyewe nafsi yangu ilikuwa iko hivyo, shakubali. Basi siku hiyo akasema bwana, leo inabidi tufanye operation, mtoto wa Dr. Baki. Wale familia yangu wakanambia, kwanza Sajuki, unaniamini he? Unanipenda he? Ndio. Na mimi nakupenda sana, uwe vovote vile, nakuomba ukubali kukatwa mguu. Nikamwambia nimeshakubali zamani. Mama yangu naye akaniambia hivyo hivyo.
Mwanangu wewe kata mguu, utavaa mguu wa plastiki, utatembea, lakini hivi unateseka mguu wenyewe mama, hauna vidole, una vidole vitatu, yani haueleweki, kubali wakukate. Nikamwambia sina shida, ni nyinyi tu. Nikaingizwa sieta, nikakatwa mguu, nikarudishwa huku. Kwanza wakati naenda sieta kulikuwa kuna ndugu zangu wako wengi, walikuwa kama watano hivi. Wakaingizwa hospitali, wanaambiwa sasa angalieni mguu wa ndugu wenu mara mwisho, sisi tunaukata. Wakaondoka yote, alikuwa kaka zangu wawili na dada zangu wawili na Sajuki na mama yangu. Basi wale ndugu zangu walivyoona kwamba ndo wale wanaanza kukata, yani sio kukata, kunichoma zile sindano ili nilale, wakatoka mbio, hawakutaka kuangalia tena, kabaki Sajuki. Sajuki alivyoona lile dude la kukatia linaingia tu kwenye mguu, na yeye na mamangu wote walikimbia. Yaani watu walikuwa wanalia kama yule msiba, wakati ni mguu tu unakatwa. Wale ndugu zangu ambao ni baba mmoja mama mmoja hawakutaka hata kuniona siku ile, kwa sababu wao wenyewe wamejaa donge na wanalia. Kwa hiyo wakaondoka, hakutaka kuniona tena kwa nimekatwa mguu. Basi kesho yake wakaja. No, nilivyoongezwa hospitali nilikuwa sina fahamu. Fahamu zilivyonirudia sasa, nikawa nauliza mguu umekatwa? Mamangu anajibu haujakatwa. Kwa nini hamjakata jamani, nyinyi washenzi mmeniingiza mpaka sita, yaani niko nimelewa kwenye dawa zile. Kwa nini lakini mnanifanyia hivi? Umekatwa tayari. Nikamuuliza Sajuki, wewe mguu wangu umekatwa haujakatwa? Nikasema nyie washenzi, yaani kwamba walikuwa wanafanya vile ili wakijua kwamba nikisikia umekatwa nitaumia. Kumbe mimi sikuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye Sajuki kama saa 7 saa 8 usiku akaamka, akaja kwenye kitanda changu. Akanambia hivi, naomba uvumilie saa, kuna kitu nataka nikwambie. Ah, mimi sisikizi kitu chochote bwana. Mmeshaacha kunikata mguu, nateseka tu, mguu lenyewe baya, kwa nini hamjanikata? Basi alivyosikia vile akapata nguvu ya kuniambia bwana, mguu umekatwa. Nilisema alhamdulillah, nipumzike, nimechoka. Yaani hivi hivi kwamba yeye mwenyewe hakutarajia kwamba mtu akatwe mguu wake alafu ashukuru.
Kutokana na maumivu ambayo ulikuwa unayapitia pia.
Maumivu ni yani silali. Usiku kucha na kesha. Hospitali nzima napiga makelele mimi peke yangu kwa maumivu.
Na ilichukua takriban wiki 2 umesema mpaka anakuja kuondoa mguu. Au
Pale nilikaa mwezi mzima.
okay.
Baada ya mwezi wanakata kila wiki.
Kwenye vidole ndo ilichukua kama wiki 2.
Yaani nimeingia theater kama mara 4 kama nilivyoingia huko Muhimbili. Kwa hiyo mara ya 5 nilioingia ndo nimeenda kukatwa mguu. Kwa hiyo nilichoma masindano haya ya operation, sijui yani mengi kusema kweli, mengi sana, ambayo yameniletea hata tatizo la kichwa. Basi walivyonikata, walivyoniambia hivyo nikashukuru Mungu. Sasa kwa nini mmenizungusha jamani? Si hivyo bwana, nimekatwa mguu napumua. Wale hawakutarajia, jua wakisema mguu wangu umekatwa nitaangusha kilio, nitapiga makelele, lakini huwezi amini. Nikasema alhamdulillah, tatizo limeisha. Amenipunguzia mzigo.
Ni mengi tumeyafahamu na hata mengine ambayo tulikuwa hatuyafahamu kupitia Maisha Max ya Maximum TV, na mgeni wetu ambaye tulikuwa naye leo ni dada yetu Wastara ambaye tumemfahamu kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya filamu ndo sana sana hasa na mziki pia uko vizuri.
Najaribu jaribu. Ndio maana hata nyimbo zangu naimba za tofauti na watu.
Unajaribu jaribu. Okay.
Naimba nyimbo za ujumbe, za kufariji watu. Yaani watu wasikate tamaa. Yeah.
Kwa kumalizia, kukutana sasa hivi na mama yetu Mheshimiwa Rais, cha kumwambia wewe kama wewe?
Na mengi sana. Mengi mno. Cha kwanza nitamuomba serikali ijenge studio kubwa, wawe wanachukua movie za wasanii wa Tanzania, halafu hiyo hiyo movie wao itawaletea pesa, kwa sababu kila mtu atakuwa analipa kodi sijui ya COSOTA, BASATA, bodi ya filamu, TRA, kote mtu analipa, lakini kulipa kwake kunatokana na hela nzuri ambayo anapewa. Na kingine amuombe, namuomba amkamate sijui amtafute yule muhindi ambaye tulikuwa tunamfanyia kazi.
Aturudishie filamu zetu kwa sababu sisi tumempa kusambaza tu. Lakini mpaka leo anazo yeye filamu zote za watu wote.
Anazimiliki yeye.
Anazimiliki yeye. Na unapigiwa hadi simu kwanza bodi ya filamu, Wastara, kuna filamu yako hapa umemruhusu Muhindi achukue. Unasema haya ndio.
Lakini kutokana na mkataba ambao mliandika kule siku za nyuma.
Kutokana na mkataba, lakini mkataba huu kiukweli umetunyonya sisi. Na upande wa wasanii wa filamu hamna hata aliyegundua hicho kitu. Mtu akipewa milioni 20 anachekelea, anaona du, nimewini. Kumbe bado ile filamu yake ambayo amelipa 20,000, milioni 20 anaweza kupata zaidi kama atakuwa nayo mwenyewe na kuisambaza nchi tofauti. Kwa hiyo unakuta hichi kitu kimekaa tu kwamba watu hawaoni umuhimu wa hatimiliki wala hakimiliki. Kwa hiyo ningemuomba mama yangu asimamie yani kwa hari. Yani ajaribu kuwaokoa wasanii wa filamu. Kama kuna njia nyingine pia ya kutuokoa, basi inabidi atuokoe, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu na tunahitaji kula, kuishi, kutembea. Na watu wana wake zao, wengine wana waume zao, lakini hawa wote walikuwa wasanii wa filamu na filamu saizi hakuna pa kwenda kuuza. Kwa hiyo wanaishi katika wakati mgumu. Inabidi watoto wa kike wengine wafanye ukahaba, ndio hiyo kudanga, wanaume wengine wajiozeshe mijimama ama wafanye hata kuiba kwa sababu hamna kazi. Kwa nini kazi hamna? Hilo tunajiuliza mpaka sasa hivi, kwa nini hamna kazi? Pengine tulikuwa tunamuuzia katosheka, kapata kazi yake anazozitaka, atauza mpaka basi. Lakini sisi hatuna kitu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kikubwa namuomba Mama Samia, mama yangu, Mheshimiwa Rais, tusaidie katika upande wa filamu.
Sawa, hilo
Hapa hapo nikuongezea hivi, zamani ilikuwa COSOTA, nyinyi mlikuwa mpeleki hizo stori zenu kuzisajili.
Hata sio zote. Kusema ukweli alikuwa twende hata kusajili. Na tulikuwa Muhindi anatukata hela. Alikuwa anatuambia malipo 5% mara 10%. Kwa hiyo kama namdai milioni 20 anakata, kama milioni 20 anakata milioni 2, kama 5% anakata, yani hivyo anakata hela. Kwa hiyo sisi wenyewe kwenda hatukwenda, lakini pia hawa wako COSOTA. Sisi wakati tunafanya filamu wao walikuwa wanachukua hela. Yaani mtu ana kibanda cha kuuza kanda, anatoa pesa anampa yule, anaambua baada ya miezi 6 ulipe tena. Msanii ukienda ukiona kazi yako fake, hii kazi umeipataje? Kwa nini unauza fake? Anakuambia hivi alikuja, yani sisi tumelipia. Kwa hiyo unashindwa kumfanya chochote. Ukiangalia dokumenti zake unaona ni COSOTA. Kwa hiyo alichukua, sijui anaita nini sijui. Alichukua hizo hela kwa karibu Tanzania nzima. Alikuwa anakusanya pesa. Pesa ambazo ilibidi sisi ndo tukusanye. Kwa hiyo mama angalie sekta zote ambazo zipo na zinahitaji msaada, na msaada kama tumekosa kwa wafanyabiashara, basi utokee hata kwenye serikali ya, kwa sababu vijana wanatamani kufanya kazi, wanapenda kazi yao iendelee, lakini inaendelea, unaenda kuuza wapi? Inaendelea, unaipeleka wapi? Yaani hata hizo tamthilia unazoziona kwenye ma TV, watu wameshoot katika hard time, sio kirahisi. Yaani kwamba wanashuti nusu alafu wanapewa hela wanaendelea kumaliza ile tamthilia.
okay.
Kwa hiyo tunahitaji msaada mkubwa sana.
Sawa. Hilo ndo la mwisho. Hivi nikuulize swali moja, sasa hivi upo kwenye mahusiano? Sasa hivi upo single kabisa.
Nipo single.
Wanasema jimbo liko huru.
Nipo mwenyewe tu, nakula raha zangu, mayai, wali.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kwa sababu nimepitia sana katika hayo mambo.
Okay.
Na mwisho wa siku yameshaniathiri. Yameniathiri yani kiasi kwamba kila mtu namuona ana tabia ambazo haziniridhishi. Na vile vile kumjenga mtu mzima ni kazi, kumtoa huku kumpeleka huku, sio wote wanaokubali. Kwa hiyo Bora hizo usia, hizo nasaha ni wape watoto wangu. Wasome vizuri, wafanye kazi kwa bidii kuliko kumpa mtu lakini mtu mwenyewe ni selfish. Wewe unampa mawazo kwa ajili yake tu, hajui thamani yako. Na unaweza ukawa unasaidia, unatoa msaada mkubwa au hata mdogo katika kazi zake, lakini bado mtu anakuwa selfish. Yani anachokipata ukijui, kazi zinazofanyika hujui, yani hujui chochote, lakini ukiangalia tumeshare pesa. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo binafsi limenichosha katika mahusiano. Ndio maana nimeamua nisiwe kabisa, kwa sababu toka nimeingia kwenye sanaa kila mtu anakuja kwa sababu ya jina langu na anafikiria labda mimi nina pesa. Hicho ndio kinachowaleta. Leo dawa zinanitetemesha mpaka basi. Umeona? Kwa hiyo swala la filamu ni zito sana. Inahitaji uangalizi.
Sisi ndo tumemaliza. Shukrani sana kwa kutazama Maisha Max ya Maximum TV. Una la mwisho lolote?
La mwisho lolote, kwanza kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tuko wengi sana kwenye bodi ya filamu. Kuna wengine hawana kazi, hawana kitu cha kufanya. Mama, ungeamua kututengenezea taasisi kwa ajili ya wasichana wa Bongo Movie tu, ambapo tutapata sponsor mbalimbali na kila mtu atanufaika. Na katika hiyo taasisi labda tunaweza tukaweka miradi mbalimbali, lakini kupitia yeye. Kwa sababu nakumbuka nani Mama Salma Kikwete alikuwa na taasisi yake na imekuwa mpaka sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo hata yeye mama anaweza kuweka, lakini kwa ajili ya wasanii wa kike ili kuweza kuwaokoa mambo ya kudangadanga, kugombea wanaume, aweke jamani, kazi hii hapa fanyeni, mkipata sponsor angalieni mnawasaidia watu wangapi, kama mna shida, yani mnaweza kujikimu. Hii itasaidia sana kwa mama. Na kingine cha pili, mashabiki. Mimi mashabiki wangu nawaheshimu sana. Mpaka leo nimeenda kutoa siri ambayo nilisema nitakufa nayo, lakini kwa sababu ya mapenzi yangu kwenu nimeamua kusema ukweli kwa kitu ambacho kinahusiana mimi na Zedi. Yaani nimeamua kukiweka wazi kila mtu ajue kama nilikuwa nafanya kwa sababu ya kulinda watu wawili, Zedi na mke wake ambaye ndo dada yangu.
Ambaye ndo dada yako.
Kwa hiyo ilibidi mimi nijitoe mwanga. Kwa hiyo kwanza msizani hivyo, mjue tu kwamba Zedi Anthony ni shemeji yangu, hatuna mahusiano yoyote zaidi ya ushemeji tu. Hilo nalo mnisamee sana kwa kuongopea. Kingine, tuombeni dua wasanii na msitucheke. Tunavyokuwa tunakosa, tunategemea nyinyi watu ambao mnaingia kwenye mitandao kama ndo wanunuzi au wadhamini wa kazi zetu. Kwa hiyo mkiziponda sana mnatunyong'onyesha, tunakuwa tunakosa furaha, hela hatupati. Alafu tukiingia kwenye mitandao tunatukanwa ovyo. Watu wanaweka vikripu hivi, watu hawajui jinsi mtu anavyoandaa filamu, kwa sababu inahitaji pesa nyingi, lakini sisi tunaungaunga tu mradi filamu ipite. Ni kwa sababu ya kipato tunachokipata, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo wanakata klipu, wanatuma mitandaoni, wanatucheka sana. Msifanye hivyo, tupeni moyo. Tupeni moyo ambao utatusaidia sisi kuweza kufanya kazi. Mnatupa nguvu, mnatuinua. Fanyeni kazi, hilo itakuwa nzuri. Lakini sasa kama mkiwa mnatuponda kila siku, tunashuka chini. Kwa hiyo niwaambie hivyo, na nawapenda sana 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 mashabiki wangu, lakini ninaomba msitupe changamoto. Msitupe changamoto, tuko kwenye hard time, ni kama tuko kwenye msiba usioisha mpaka mtu atokee aamue kutusaidia kuinua matanga. Ndo mambo yanaweza kaenda sawa. Kwa hiyo hao watu pamoja na nyinyi mashabiki.
Sawa, asante sana kwa kutazama Maximum TV. Mimi naitwa GodMuya, nyuma ya kamera alikuwepo Benito ambaye amesimamia mchongo mzima wa sisi kuonekana vizuri hapa, lakini shukrani kwa kuendelea kusubscribe, kulike, comment kote kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Tunatumia jina hilo hilo la Maximum TV. Mimi binafsi natumia GodMuya. Wastara. Instagram unatakaje?
Ya, Instagram yangu ni Wastara 84. Ya, lakini kuna Wastara Moving Shop ambao hiyo ni akaunti ya bidhaa, unaweza wakaingia kwa ajili ya biashara. Kuna akaunti ya foundation ambayo hiyo unaweza wakaingia wakakuta matatizo ya watu ambayo pengine wanaweza kusaidia. Kwa hiyo hivyo. Pia kuna namba maalum ambapo mtu anajisikia kuchanga kwa ajili ya watoto, basi huwa naiweka hiyo namba.
Okay.
Kwa hiyo nitakupeni, mtaweka katika nani au nataka nitaje?
Unahitaji kabisa. Unahitaji kabisa.
Namba ya Voda 0768666113.
Okay.
Ya, kwa hiyo hii namba iko kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, watu wenye shida, yani kwamba watu wananijia wengi sana kiasi kwamba hata mimi sina uwezo wa kuwahudumia.
Kwenye foundation yako hiyo. Okay.
Umeelewa? Lakini ikiwa kuna watu wanachangia katika foundation inasaidia mimi kuendelea kufanya hii kazi ya kusaidia watu.
Okay.
Ya, hata Mama Samia pia akiona interview namuomba na yeye anishike mkono katika hii foundation.
Sawa.
Watu wengi wana matatizo. Kuna sehemu watoto wa shule wanaingia darasani 200, wanabanana mpaka wanaamua kukaa madirishani. Na wakiamua wasiende hawaendi, yani wazazi hawana habari ya shule. Hivyo vitu vyote vinahitajika kuweka wazi, vinahitaji msaada.
Sawa.
Wengine mashule mengine kuna walemavu ambao wengine wa macho, lakini wanakosa vifaa, walimu waliokuwepo pale sababu vifaa vimeharibika, lakini hawatoi option kwamba vifaa vimeharibika, hapa tuna walemavu, ili wasome tunatakiwa tufanye nini? Tutengeneze hizi mashine. Kwa hiyo huko kote mimi ninahitaji kupita kujua matatizo yao zaidi, lakini siwezi kupita kama sijapata msaada, kwa sababu natumia pesa na nitatumia pesa. Kwa hiyo ili niweze kufanikisha malengo yangu lazima mtu anishike mkono au watu wanishike mkono ili niweze kusaidia, hata kwenda kutoa nasaha tu kwa wale watu ambao hawachukulii uzito wa shule. Yeah.
Okay. Sawa, sisi tunashukuru na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Maximum TV. Bye bye.